Udohetop David, raia wa Nigeria, ilimchukua dakika 2 tu tangu aingie uwanjani kuonesha kuwa yeye ni mchezaji wa daraja la juu na anayestahili kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Kiungo huyo mkabaji tangu alipoingia uwanjani dakika ya 78 kuchukua nafasi ya Pep Osman Sako katika mchezo dhidi ya Mlandege wa Kombe la Mapinduzi uliochezwa juzi Ijumaa kwenye uwanja wa Amaan Zanzibar na kumalizika kwa suluhu. Alicheza soka la juu lililowavutia waliomtazama. Udoh ambaye yupo Simba kwa majaribio ya kusaka nafasi ya kupewa mkataba wa kujiunga na timu hiyo kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo, alikuwa akicheza kwenye kiungo cha chini sambamba na Jonas Mkude, huku akifanikiwa kutengeneza uwiano mzuri baina ya walinzi wa kati na safu ya kiungo. Jamaa huyo alikuwa anapiga pasi zenye macho zilizofika kwa walengwa, akipiga pasi fupi na ndefu ambazo zilikuwa bora zaidi ya wachezaji wote ambao walicheza mechi hiyo tangu dakika ya kwanza. Kiungo huyo alipiga pasi ndefu 5 zilizofika kwa walengwa na kutengeneza mashambulizi. 3 alipiga kwenda upande wa kulia aliyokuwa akicheza Chek Moukoro, nyingine 2 alipiga upande wa kushoto alipokuwa akicheza Kibu Denis. Achana na zile pasi fupi fupi ambazo kwa asilimia kubwa zote ziliwafikia walengwa. Kisha pasi moja alipiga katikati jirani na 18 ya Mlandege ambapo Meddie Kagere alishindwa kuunganisha mpira huo kwa kichwa ukaokolewa na mlinzi wa Mlandege Masud Juma. Udoh alikuwa anacheza zaidi kwenye eneo la nyuma na alifanikiwa kupora mipira miwili na kufanya block pass moja ya Hassan Abdalla ambaye aliibuka mchezaji bora wa mechi hiyo. Alipiga pasi mbovu moja tu ambaye ilishindwa kumfikia Israel Patrick Mwenda, ikakutwa na kiungo wa Mlandege Yusuf Haji ambaye hata hivyo alifanyiwa madhambi na Serge Pascal Wawa. Hata hivyo, Udohetop David alimpa uhuru mkubwa sana Inonga Baka. Baada ya kuingia uwanjani, kazi yake kubwa ilikuwa ni kuziba mapengo ya walinzi wakati. Hiyo ilimpa nafasi zaidi Henock Inonga Baka kupanda mbele na kusogeza mashambulizi, akifanya hivyo kwa awamu tatu. Wakati Inonga anapanda, Udoh alikuwa anarudi nyuma na kusimama kama mlinzi wakati akiwa na Wawa. Kwa namna alivyocheza kama kiungo mkabadi na Jonas Gerard Mkude kiungo wa Tanzania, iliwachukua dakika chache tu ili kucheza kwa kuelewana kati yake na Mkude. Kilichofanya waelewana kwa haraka ni aina yao ya uchezaji. Wote wanapenda kugusa pasi fupi na ndefu na walikuwa wakifuatana kila mara mpira unapokuwa eneo lao. Je, anachukua namba ya nani? Inaweza kuwa ni mapema sana kusema hivyo, lakini ukweli ni kwamba kiwango alichoonyesha kwenye mechi hiyo moja kinatosha kuwashawishi kocha wa Simba Pablo Franco kumpa mkataba, hasa ukizingatia Simba wanahitaji kiungo mkabaji ili kurithi namba ya Tadeo Lwanga aliye majeraha. Lakini kwa viungo wengine wakati ambao ni wakabaji pia yupo Mzamiru Yassin pamoja na Kanuti ambaye naye pia ni miongoni mwa wanaocheza katika namba hiyo hiyo ambayo Udohetop David naye alionyesha kiwango cha juu sana. Lakini kutokana na majeraha ambayo Tadeo Lwanga bado yanamsumbua, basi ni dhahiri kwamba kwa sasa hivi pengo lake, kama Simba watafanya usajili kwa kiungo huyu, basi pengo lake litakuwa limezibwa. Lakini kama hawatafanya usajili na kumwachia, niamini mimi, huyu jamaa ataenda kwao, lakini atarudi tena hapa Bongo. Atatua wapi? Basi jiulize maswali mengi kama ambavyo watu wengi watajiuliza. Asante kwa kuitazama Kala TV. Mimi naitwa Lwambano The Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Usisahau kusubscribe.